Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana ili uweze kuwa mwanafamilia wetu wa PinkLion, na hapa bwana ni sehemu pekee ambayo utaweza kupata update zote ambazo haujawahi kuzipata sehemu yote ile. So unachotakiwa kuifanya wewe ni kitu kimoja tu, hakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu. E bwana, Kerry Mastory ni mmoja kati ya mabinti ambao wameweza kumtagi kabisa Zari the Boss Lady, lakini pia akaweza kumtagi Diamond Platnumz, na hii yote ni kutokana na vile ambavyo yeye amekuwa akimjua sana Zari the Boss Lady kwamba ni mmoja kati ya watu ambao angeweza kumind sana kwa vitu vidogo, na ndio maana Kerry akawa anatumia weakness ya Zari the Boss Lady kuweza kumwataki yeye Zari the Boss Lady, ambapo Kerry Mastory alikuja na kusema kwamba Zari the Boss Lady leo atatokwa povu mpaka mwisho akiona hii video, na hii video ilikuwa ikimuhusisha Diamond Platnumz, lakini pia akiwa na Naseeb Junior katika kitanda kimoja. Ni it means that walikuwa wanacheza cheza pale baba na mwana, na hapo hapo Zari kwamba atachukia sana kuona vile, na hayo hapo ni maneno ya Kerry Mastory, lakini pia aliendelea kwa kucheka, akicheka na akionekana kabisa kwamba kitu anachokisema yuko sawa nacho, lakini pia akaendelea kusema anavyompenda mtoto wa Tanasha kuliko hata Nilani, cheki walivyofanana hapa, hakuna haja ya DNA. Anazidi kumdhihaki kwamba Naseeb Junior ni mmoja kati ya watoto ambao wameweza kufanana sana na Diamond Platnumz kuliko hata Nillan, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho imekuwa silaha kubwa sana kwa watu ambao wanamwataki Zari the Boss Lady, kwa sababu wamekuwa wakijua kabisa kwa upande wa kufanana tu Naseeb Junior na Diamond Platnumz, hilo bana, mtu yote hata angesema nini kwa hilo hapo lazima angeweza kupingwa tu, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo Diamond Platnumz anaweza kujivunia basi ni vile ambavyo yeye ameweza kufanana sana na mtoto wake, na Tanasha Donna Oketch kitu hiko hapo pia anaweza akajivunia sana, kwa sababu kusema za ukweli ni moja kati ya vitu ambavyo kila mmoja lazima angeweza kuona the way ambavyo watu hawa hapa wameweza kuwa very very similar, lakini wakaonekana kama vile ni twins kati ya Diamond Platnumz lakini pia na mtoto wake Naseeb Junior, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho imekuwa ikiwa silaha kubwa. Lakini pia akaendelea kusema Tanasha atalala wapi? Kaka yetu anajua wazazi. E bana, ni noma sana. Kerry Mastory aliweza kuendelea hivyo na kila kitu ni kama vile kilionekana kwamba Tanasha Donna Oketch aliweza kulala katika nyumba ya Diamond Platnumz. So bwana, ni kama vile watu wamekuwa wakimchokoza sana Zari the Boss Lady, lakini ukweli ni kwamba sometimes ndio wanamchokoza, lakini wanaongea uhalisia kutokana na jinsi ambavyo Zari amekuwa akifuatilia sana maneno ya wambea, na ndio maana siku zote watu pia, kwa sababu wanajua kabisa Zari anapenda kufuatilia umbea na anapenda pia kuchamba, basi na wao pia huenda vile vile kama yeye anavyotaka, na ndio maana watu wengi ni ngumu sana kuweza kumwataki Tanasha Donna Oketch, kwa sababu hata kama ungeweza kumwataki Tanasha Donna Oketch asingekujibu wala asingetaka chochote kile kwako kiweze kuendelea au eti aweze eti kusema chochote kile kutokana na kitu ambacho kingeweza kuhappen. Na hivyo ndivyo ambavyo siku zote amekuwa akifanya Tanasha Donna Oketch, kwa sababu imekuwa ikimsaidia sana na imekuwa ikimpunguzia stress, na watu wamekuwa hamwataki ovyo kama vile ambavyo Zari the Boss Lady amekuwa akiatakiwa. So bwana wa Mbeya waliweza kugundua hata siku ile tu ambayo Tanasha Donna Oketch aliweza kufika, na watu wakajua kabisa gari ile pale ni ya Simba na gari ile pale ni ya Diamond Platnumz. So watu wakaelewa tu kwamba bwana, kila kitu kinaenda kutokea huko na mapenzi mapya yanaenda ku happen. Na bwana, kitu hicho hapo kusema za ukweli kimeweza kutokea kwa sababu the way ambavyo Tanasha Donna Oketch amekuwa akiact, lakini pia the way ambavyo Tanasha Donna Oketch amekuwa Akiongea maneno yake, kila mmoja asingeweza kuamini kama Tanasha Donna Oketch angeweza kuja tena katika kipande hiki hapa cha Tanzania, bali kila mmoja alikuwa akiamini kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch asingeweza kuja tena na tungeweza kumsikia tu kwenye picha, tungeweza kumuona tu katika media, lakini live ingekuwa ngumu sana. Lakini bwana Mungu si asimani, kila kitu kikaendelea kutokea na Tanasha Donna Oketch akaweza kuja katika maisha ya Diamond Platnumz tena. So bwana, ni kama vile kweli Tanasha Donna Oketch ameweza kuja katika maisha ya Diamond Platnumz, lakini tunamuona kama vile Naseeb Junior amekuwa akiongelewa sana, na kutokana na vile ambavyo yupo akifanana sana na baba yake Diamond Platnumz, inaweza ikawa ndio sababu kubwa sana ya Naseeb Junior kuweza kuongelewa sana, kwa sababu mtu yoyote lazima angeongelea ile sehemu ambayo ingetakiwa kuongelewa, na hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa upande wa Naseeb Junior. Naseeb Junior amekuwa akiongelewa sana the way ambavyo ameweza kufanana na baba yake, the way ambavyo kila kitu ni kama vile wako kopi, na kitu hicho hapo watu wengi wamekuwa wakikipenda sana, na kila mmoja amekuwa akizingatia sana swala hilo hapo, kutokana na vile ambavyo kila mmoja lazima aelewe tu kwamba Diamond hana mtoto ambaye ameweza kufanana naye sana kama vile ambavyo ameweza kufanana na Naseeb Junior. So bwana, ni kama vile watu sasa hivi wamekuwa wakiamini kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch na Zuchu basi wangeweza kufanya kitu fulani hivi ambacho kingeweza kumake headline, lakini pia kingeweza kufanya vizuri sana, kwa sababu the way ambavyo kama vile upepo wa Zuchu kweli ni mkubwa sana, kwa sababu yeye ni mbongo, lakini pia ni moja kati ya watu ambao wamekuwa karibu sana na Diamond Platnumz. Lakini kwa sasa hivi pia Tanasha Donna Oketch anaonekana atakuja kuwa mmoja kati ya watu ambao wangeweza kuwa na upepo mkubwa sana, lakini pia wangeweza kuwa na kitu kikubwa sana. Na Tanasha Donna Oketch bwana ni mmoja kati ya watu ambao lazima ujue tu kwamba wamekuwa na akili sana na wamekuwa na kila kitu ambacho yeye kama yeye angeweza kufanya kitu ambacho kikawa kikubwa sana. Lakini tatizo la Tanasha ni moja tu, yeye sio mtu wa kiki na hapendagi sana kitu ambacho kinaitwa kiki katika maisha yake, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kimekuwa kimfanya Tanasha Donna Oketch asizungumziwe sana. E bwana, nikushukuru kwanza wewe ambaye umeweza kuangalia video hii hapa mpaka mwisho, na kilichobakia tu hapa sasa hivi basi ni wewe hapo kuweza kuniambia maoni yako ni nini. So unachotakiwa ukifanya ni kuweza kudrop comment yako hapo chini ya video na kuweza kuandika chochote kile ambacho unahisi kabisa kipo sawa. Lakini baada ya hapo pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili tu uweze kupata alert pindi tu pale tutakapoweka video yetu mpya.